Kitabu siyam, zaka imeisha, toeni zaka na mfunge. Kitabu siyam, hiki ni kitabu au chuo cha siyam, cha kufunga. Wa sharaitu wujubi asiyami arba'atu ashiyaa, na sharti za kupasa saumu ni mambo manne. Alislamu, ya kwanza ni Uislamu, walbulughu na baligh, walaqlu na akili, walqudratu ala saumi na kuweza kufunga. Kule katika safina akasema wataqa, sawa, sema taqa au amesema hivyo waitaqatu, na kuweza, kwa sababu yule ambaye hawezi kwa sababu ya uzee, uzima ule au maradhi, amepewa udhuru. Wa faraidhu sawmi arba'atu ashiya, na faradhi za saumu ni mambo manne. An-niyatu, ya kwanza ni nia, walimsaku anil akli washurbi, na kujizuia na kula na kunywa, waljimai, na kujizuia yani kuacha jimai, wa taamudi alqai'i, na kukusudia kujitapisha, kujitapisha kwa maksudi. Far'un walladhi yuftiru bihi as-saimu 10 ashiya, hii ni tanzu, vile ambavyo vinamfunguza mwenye kufunga, anafungua mwenye kufunga ni mambo 10. Ma wasala amdan ila aljawfi, ni kile ambacho kimefika kwa maksudi mpaka ndani, kimeingia mpaka ndani, au ras, au kimeingia mpaka kwenye kichwa. Sawa, ameingiza kitu kingine, amekivuta kikiingia mpaka kichwani, kikawa kitakuwa imemfunguza hicho. Walhuknatu fi ahadi sabilaini, na dawa ya kuchundia au na kuchundia dawa katika moja ya njia mbili, moja ya tupu mbili. Kuna dawa ya kuingiza labda katika dubur, ukaiingiza utakuwa umefungua. Walhukna fi ahadi sabilaini, na kuchundia dawa, kuichundia ni kuitia dawa, fi ahadi sabilaini, katika moja ya njia mbili, moja ya tupu mbili. Walqai'u amdan, na kutapika kwa maksudi, ukajichokochokoa mpaka ukatapika. Walwatu amdan fil farji, na kujamii kwa maksudi katika tupu. Walinzalu an mubasharatin, na kushusha manii kwa sababu ya kuvaana na mwanamke. Walinzalu, na kushusha manii an mubasharatin, kwa sababu ya kuvaana na mwanamke, hata kama bila ya jimai. Au ka ikhrajihi biyadihi, pia vile kama kuyatoa ya manii kwa mkono wake. Hapo baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba hapana, alistimna haifunguzi, lakini hiyo kauli imekuwa ni marjuh. Mmoja katika wanawachuoni asema hivyo, iko na wanawachuoni wetu, lakini kauli yake ni marjuh, imezidiwa kwa sababu iko wapi yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatihi, hii ni shahwa, sawa. Walhaidhu, na hedhi, wanifas, na nifasi, waljununu, na wazimu, waridda, na kuritadi, vitu hivi vinafunguza. Wayustahabu fi sawmi thalathatu ashiyaa, na husuniwa katika saumu mambo matatu. Taajilu lfitri, kufanya haraka kufungua. Kuna watu wanachelewa mpaka jua lazama, kunaingia giza, kwa sababu angalia saa yake mwenyewe badala ya kuangalia jua. Jua likishazama tu faqad aftara as-saimu. Kwa hiyo mtu atakiwa afanye haraka. La yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, watu hawataacha kuwa katika kheri, wataendelea kuwa katika kheri muda wa kuwa wanafanya haraka katika kufungua. Taajil alfitri ni sunna ambayo au ni jambo ambalo watu wengi wamelipuuza, na wanaona kila wanapochelewa kufunga, yani kuchelewa kufungua ndio wanafanya ibada zaidi. Sivyo hivyo. Wataakhiru suhur, na hiyo ni katika ada ya Rafidha, kuchelewa kufungua mpaka waone nyota wao. Wataakhiru suhuri, na vile vile katika sunna, katika mambo yenye kupendezeshwa ni kuchelewesha kula daku. Watarkul hujri min alkalami, na kuacha maneno ya upuuzi. Watarkul hujri min alkalam, na kuacha maneno machafu. Alhujri alfuhsh, sawa, min alkalami alfahish, kama vile kadhib, ghiba, shatmu na mingineyo. Sawa, ukiwa umefunga unatakiwa uache uongo, kusema uongo, uache kusengenya na uache kutukana. Wayahrumu siyamu khamsata ayyam, na ni haramu kufunga siku tano, katika siku tano. Al-Idani, katika idi mbili, wa ayamu tashriqi thalatha, na siku za tashriki tatu. Itakuwa siku ngapi hizo? Siku tano tayari. Wayukrahu sawmu yawmi shakki, Wayukrahu saumu yaumi shakki, na ni makuruhu kufunga siku ya shaka, illa yuwafiqa adatan lahu, isipokuwa ikiafikiana na ada yake. Waman watia fi nahari ramadhana, na yoyote atakayefanya jimai katika mchana wa Ramadhani, amidan fil farji, kwa makusudi katika mchana, katika farji, katika tupu, fa alayhi alqada'u wal kaffara, pana juu yake kulipa na kafara. Wahia, na hiyo kafara, itqu raqabati mu'mina, ni kumwacha huru mtumwa mu'min, kumwacha huru mtumwa mu'min aliyesalimika na aibu zenye kudhuru na amali. Fa illam yajid, asipompata, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, basi ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana au mfululizo. Fa illam yastati', asipoweza kuifunga, fa it'amu 60 miskina, basi ni kuwalisha maskini 60. Likulli miskinin muddun, kila maskini mmoja kibaba kimoja, ambayo ni gramu 541 takriban, sawa, kama nusu kilo hivi na ziada. Waman mata wa alayhi siyamu min Ramadhan, na yoyote atakayekufa na hali ya kuwa pana juu yake saumu ya Ramadhan, hakufunga yeye kwa sababu ya udhuru, kama yule aliyefungua kwa sababu ya maradhi alafu hakupata nafasi ya kulipa kwa kuwa maradhi yake yaliendelea mpaka akafa, hapana madhambi juu yake. Sasa mtu huyu ut'ima anhu likulli yawmin muddun, atalishiwa yeye chakula kwa kila siku kibaba kimoja. Hadithi imekuja man mata wa alayhi siyamu sama anhu waliyuhu. الحديث أخرجه الشيخان من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها. الإمام النووي رحمه الله تعالى katika المجموع anasema kuna kaulani mashhurani, asahuhuma, iliyo sahihi zaidi katika kauli hizo, yajibu fi tarikatihi, tapasa kutolewa hiyo mali katika tarika yake aliyoiacha. Na kauli ya pili, yajuzu liwaliyihi an yasuma anhu, itajuzu kwa walii wake kumfungia yeye. Wa huwa sahihu almukhtaru inda muhaqqiqi almadhhab, na hiyo ndio kauli sahihi iliyo mukhtar mbele za wenye kuyahakiki masala, wanawachuoni wenye kuyahakiki masala kwa dalili zake katika madhhab. Sawa, yeye anasema hivi, lakini pana tafsiri hapo kidogo katika jambo hili la mtu aliacha kufunga akawa kwa sababu ya udhuru akapata nafasi ya kulipa hakulipa, na mwingine hakupata nafasi ya kulipa akafa. Je, nani atakayelipiwa na kufungiwa? Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amelifafanua katika Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, akasema immata wa alayhi sawmun lam yatamakkan min qada'ihi, yule atakayekufa na hali ya kuwa pana juu yake saumu na hakupata nafasi ya kuilipa. Mtu ameumwa Ramadhani yote akaendelea kuumwa mpaka akafa, hakupata nafasi ya kufunga na wala hakupata nafasi ya kulipa, kuumwa kwake kuliendelea moja kwa moja. Fala sauma anhu wala fidya, hapana saumu kufunga kwa kumfungia yeye, wala hakuna fidia, kwa sababu hakupata hiyo nafasi yeye mwenyewe ya kuilipa. Wa man mata ba'da an tamakkana min alqada, na yule aliyekufa baada ya kuwa amepata nafasi ya kulipa, wala yaqdi, lakini hakulipa, pengine ameumwa Ramadhani yote, mgonjwa hakuweza kulipa, Ramadhani imekwisha akapata nafuu, akawa aweza kulipa, akaikania kwamba nitakuja kulipa mwezi ujao au nitatafuta siku nilipe. Hakulipa, akafa ghafla, akafa. Yule atalipiwa yule. Jaza liwaliyihi an yut'ima au yasuma anhu, itajuzu kwa yule mrithi wake. Ukisema wali anakusudia mrithi, wale ambao wanamrithi mali basi watarithi saumu yake, watamfungia au watalipa fidia kutoka kwenye tarika yake. Yeye amelieleza hilo katika kitabu chake Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab rahmatullahi ta'ala alayhi. Tayib, far'un, hii ni far'u, hii ni tanzu. Wa Sheikh al-Harim, na mzee mkongwe alikongoroka huyo kwa sababu ya uzee.
Idha ajaza ani sawmi, akishindwa kufunga, yuftiru, atafungua, wa yut'imu, na atalisha chakula, an kulli yawmin mudda, kwa kila siku moja atalisha kibaba kimoja cha chakula. Sawa. Unasema mzee anayeshindwa kufunga kwa sababu ya uzee wake atafungua na atalisha maskini kila siku, atalisha kibaba kimoja cha chakula. Kwa kauli ya Ata anasema nimemsikia Ibn Abbas anasoma wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao inawahemea hiyo saumu, katika moja ya tafsiri, basi watalipa fidia, na fidia yenyewe ni kumlisha maskini. Anasema hiyo si mansukha. Wa huwa shaykhu al-kabiru wal mar'atu al-kabira la yastati'ani an yasuma fayut'imani makana kulli yawmin miskina. Akhrajahu al-Bukhari. Tayib, walhamilu walmurdi'u, na mwanamke mwenye mimba, mwanamke mjamzito, walmurdi'u, na mwenye kunyonyesha, walhamilu walmurdi'u, na mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, in khafata ala anfusihima, wakiogopea nafsi zao, aftarata, watafungua, wa alaihima alqada'u, na pana juu yao kulipa. Sawa. Wa in khafata ala auladihima, na wakiogopea watoto wao kwamba sasa akifunga yeye na ni mjamzito, mtoto atadhurika tumboni kwa kukosa chakula, kwa kuwa yeye amekaa na njaa, au mtoto atakosa maziwa kwa kuwa yeye ananyonyesha mathalan. Anasema aftarata, watafungua, wa alaihim alqada'u walkaffara, na pana juu yao kulipa na kafara. Sawa. An kulli yawmin muddun, kwa kila siku kibaba kimoja. An kulli yawmin muddun, kwa kila siku kibaba kimoja cha chakula. Wa huwa ritlun wa thuluthun bil iraqi, nayo ni ratili moja na thuluthi ratili kwa kipimo cha Iraqi, bil iraqi, kwa kipimo cha Iraqi. Sawa. Lakini hapa suala la kulipa pamoja na fidia hili limetajwa na wanawachuoni katika madhhabi ya Shafiia, lakini halina dalili juu yake. Sawa. Pana kauli tatu. Kuna kauli wanayosema kwamba atatoa fidia tu, utalisha maskini basi. Amelitetea sana nani? Sheikh Al-Albani na wanafunzi wake. Nadhani Mashhur Hassan ameandika kitabu kuhusu jambo hili. Mashhur Hassan au ni Salim al-Hilali au nani? Ameandika hilo msimamo wa Sheikh Al-Albani nadhani kwamba atalipa fidia tu, hakuna kulipa. Ha? Kwa maana yut'im au tut'im an kulli yawmin muddan, atalisha kila siku kibaba cha chakula. Kuna wanaosema atalisha kibaba na atalipa, na kuna kauli ya kwamba atalipa tu. Sawa. Ipi iliyokuwa ya sawa? Ya sawa ni ipi? Atalipa tu. Hiyo ndio ilikuwa iko karibu zaidi. Yuko katika manzili ya maridhi. Sawa? Kama vile maridhi. Wallahu a'lam. Lakini ni aqwali zina ijtihadat, kuna nasi iliyo sarih qati' katika hilo. Haya, walmaridhu walmusafiru safaran tawilan yuftirani wa yaqdiyan, na mgonjwa na msafiri safari ndefu watafungua na watalipa. Faslun, lakini sharti safari isiyokuwa ya maasi kwa Shafi'i, wala taqyidi hiyo. Fahamu ya ndo madhhab kwa Shafi'i. Wengine waoni kwamba waona safari ni safari, maadamu mtu amesafiri moja kwa maasi au bila maasi, basi atafungua tu, atachukua udhuru. Faslun fi bayani ahkami al-i'tikaf. Hii ni faslu au huu ni upambanuzi katika kubainisha hukumu za itikafu. Wal-i'tikafu sunnatun mustahabba, na itikafu ni sunna yenye kupendekezwa au yenye kusuniwa.
Walahu shartani, na ina sharti mbili. An-niyya, sharti ya kwanza ni nia, walubthu fil masjid, kwa sababu ni ibada, kwa nia lazima iwepo. Walubthu fil masjid, na kukaa katika msikiti, kukaa msikitini, sawa, kwa nia maalum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya itikafu, na khilafu iliyokuwepo Sheikh Al-Albani ndio ameibua sana. Je, itikafu ni kwenye misikiti yoyote au ni lazima misikiti miwili au misikiti mitatu, Makka na Madina, Baitul Maqdis? Hii sawabu ni kila msikiti masjidun jami'. Hili ndilo ambalo alayhi jamaahiru ahli alilm. Far'un wala yakhruju min al-i'tikafi limanzuri, na hata toka kwenye itikafu yenye kuwekwa nadhiri. Wewe uliweka nadhiri ya kwamba utaka itikafu msikitini siku 5, basi utaruhusiwa kutoka illa lihajati linsani, isipokuwa kwa haja ya kibinadamu. Illa lihajati linsani, isipokuwa kwa haja ya ubinadamu. Haja ya ubinadamu inajulikana. Wa au udhri min haidhin, au kwa udhuru wa hedhi, ni mwanamke akapatwa na hedhi, au maradhin, au udhuru wa maradh, la yumkinu almuqamu ma'ahu, hawezi kudumu pamoja na udhuru huo. La yumkinu almuqamu ma'ahu, hawezi kudumu pamoja na udhuru huo. Wayabtulu bilwat'i, na itabatilika itikafu kwa kufanya jimai, kwa sababu Allah amekataza, wala tubashiruhun wa antum aakifuna fil masajid, msiwajami hao wanawake na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kukaa itikafu katika misikiti. Na mtu akifanya hivyo itikafu yake imebatilika. Wabiljununi waljimai yabtulu kadha bihaidhin au nifasi yahsulu.